Uhali gani mtazamaji wa DSL Media, I am the super and the fantastic cameraman Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mtu ya Kongo, mtu ya kazi. Karibu tena katika kipindi kingine, ni wakati mwingine, ni kipindi ambacho kinakujia kila siku. Leo hii nimekuja na mada pendwa kabisa, ni mada ambayo nitaenda kuzungumza juu ya mada inayosema ya kwamba kwa nini watu wanakusema vibaya. Ulishawahi kukutana na changamoto ya watu kusema vibaya? Sasa leo nitazungumza sababu kuu nne za watu wanaokusema vibaya, lakini pia na namna unaweza kukabiliana nao. Kundi la kwanza la watu wanaokusema vibaya ni watu ambao hawana kazi za kufanya. Ni kawaida katika jamii kukutana na watu ambao wapo kijiweni, maisha yao ni vijiweni, wanajaribu kujadili maisha ya watu wengine. Fulani ana nyumba nzuri, sija ana gari kali, ile gari ni ya kike, siwezi kuendesha gari ya kike. Ni kawaida kuzungumza maisha ya watu wengine. Wamegeuza maisha ya watu wengine kuwa content zao. Ukweli ni kwamba hawa watu hawana nia mbaya, wanajaribu tu kusababisha siku yao iende, wanajaribu kuzungumza ili siku yao iende. Sasa unafanyaje unapokutana na changamoto ya watu wanaokusema vibaya na ukagundua kabisa ni watu ambao hawana kazi za kufanya? Hapa cha kufanya unatakiwa uwapuuze, ignore them. Hutakiwi kutumia hata dakika moja kuwajibu, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna kitu wanaongeza, hakuna kitu wanapunguza katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ignore them. Kundi la pili la watu wanaokusema vibaya ni watu ambao wanapenda drama, ni watu ambao wanapenda ugomvi. Ni kawaida yao, wao hawana historia nzuri na watu, wanapenda kugombana na kila mtu, hawana mahusiano mazuri na kila mtu. Anaweza akawa ni mtu au kikundi fulani cha watu, wao wameorganize maisha yao, hawana historia nzuri na watu, hawana mahusiano mazuri na watu. Sasa unafanyaje unapokutana na kundi la watu wanakusema vibaya, nia yao mgombane? Unasema kwamba usitumie hata dakika moja kuwajibu, kwa sababu nia yao wanataka uwajibu halafu muingie kwenye migogoro. Kwa hiyo unatakiwa uwapuuze pia, uachane nao, wala usiwajibu, kwa sababu ukiwajibu mwisho wa siku mtaingia kwenye migogoro. Kundi la tatu la watu wanaokusema vibaya ni watu ambao wanapenda kuonea watu wengine, ni watu ambao wanapenda kuwadogosha watu wengine, wanashusha credibility za watu wengine. Hawa watu tabia yao huwa wanawazushia watu mambo fulani fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, wanaandika mambo ya kuwazushia watu wengine, labda fulani anafanya biashara haramu, yule kijana ni mwizi, jambazi, ni tapeli. Ni kawaida yao huwa wanafanya hivyo ili waondoe credibility yako katika maisha. Sasa unafanyaje unapokutana na changamoto ya watu wanaokusema vibaya ili waondoe credibility yako katika maisha? Hawa tunasema ya kwamba usiwaache kwa muda mrefu, usikae kimya kwa muda mrefu. Hawa watu unatakiwa ukabiliana nao, uambie kabisa kwamba nimekuwa nikiobserve hichi kitu, nimekuwa nikikiona hichi kitu, mmezungumza kwa muda mrefu. Sasa mkiendelea na hii tabia nitawachukulia hatua. Unatakiwa ukabiliane nao, kwa sababu utakapokuwa unawaacha, mwisho wa siku wataondoa credibility yako na thamani yako katika jamii. Kundi la mwisho la watu ambao wanakusema vibaya ni watu ambao wanataka kukutoa kwenye mstari. Ni kawaida katika jamii kukutana na watu ambao wanapenda kuondoa watu kwenye mstari. Wamekuona ni kijana mwenye mafanikio makubwa, ni kijana mwenye ndoto kubwa, kijana mwenye focus kubwa, mwenye malengo makubwa. Wamekuwa wakikuzushia baadhi ya mambo, lakini umekuwa ni mtu mwenye focus. Wanazusha mambo katika mahusiano yako, kwenye biashara yako, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kufata msimamo wako, ni mtu mwenye focus, usikilizi maneno ya watu. Sasa wanakuja wanakuanzishia drama, wanakuanzishia ugomvi, wanakuanzishia story mbaya, wanakusema vibaya. Lengo lao wanataka uwasikilize wao, wanataka wakutoe kwenye mstari. Kweli ni kwamba hatima yako ni kubwa, wamekuona kwamba ukiendelea kufanya hiyo biashara utakuwa ni mtu mkubwa, ukiendelea na hivyo vitu utakuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo wanakusema vibaya, lengo wakutoe kwenye mstari. Sasa unafanyaje unapokutana na changamoto ya watu wanaokusema vibaya, lengo lao kutoa kwenye mstari? Hapa tunasema kwamba continue doing the right thing, endelea kufanya kitu sahihi, wala usitumie hata dakika moja kuwajibu, wala usitumie muda wako kureact wala kufanya nini. Wewe endelea kufanya kitu chako cha muhimu, endelea kufanya. Kama ni biashara, endelea kufanya biashara yako. Kama ni msimamo wako ofisini kwako, kama ni msimamo wako kwenye mahusiano, kazini kwako, marafiki zako wamekuwa wanazungumza vibaya, lakini wewe endelea kufanya kitu sahihi. Asante sana, huu ni mwisho wa topic yetu. Napenda kushukuru wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu, lakini naomba uendelee kusubscribe bila kusahau kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo naziweka kwenye YouTube channel yangu. Mimi naitwa Daudi Sangarista aka the super and the fantastic cameraman Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mtu ya Kongo, mtu ya kazi. Tukutane kwenye video inayofuata.